Itakuwa hivi, nitamfunga mmoja kitambaa, halafu atazunguka mara sita, mara tatu. Haya, atazunguka mara tatu, atazunguka moja, atazunguka mbili, atazunguka mara tatu. Alafu nitamwambia afuate hiki kiatu kilipo. Tuweke huku, hapana, tuweke hapa, halafu tasimama hapa, moja mmoja, tutazunguka hivi.
Vijana mna dakika chache, changamkeni kidogo, maana muda sio rafiki.
Tunazunguka mara tatu, tunaenda kifasio huyu njoo. Fumba macho, umeona ni kile pale. Zunguka, zunguka tena, zunguka tena, fuata kiatu kilipo. Ameshafeli. Wengine ameshafeli. Kile pale. Anaona? Hawa, simama. Zunguka mara tatu kijana. Moja, mbili, tatu. Fuata kiatu. Ameshafeli. Bwana Yesu asifiwe. Stop. Haleluya. Watu wa taarifa wajiandae. Watu wa taarifa ya habari wajiandae. Kiatu kile pale. Kitazame vizuri. Cha kwako sawa. Zunguka. Zunguka tena. Zunguka tena. Fuata kiatu. So ameshafeli. Mwingine zunguka. Moja, mbili, tatu. Fuata kiatu. Ameshafeli. Stop. Tunamalizia na wa mwisho. Huyo ndo faini. Akishinda kuna hela yake. Wa mwisho au kuna mwingine ataka ajaribu?
Dada.
Ah, sawa. Zunguka.
Eh.
Zunguka tena. Zunguka tena. Mara ya ngapi? Ya mwisho. Fuata kiatu.
Very nice.
What is it?
The winner.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Inatufundisha nini? Inatufundisha kuwa makini katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu lazima kiwe na kipimo na jinsi unavyofikiria kwamba hapa nikinyoka nitakuwa nimenyoosha vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na uharaka, kuwa na maamuzi, kuwa na kipimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Challenge yetu inatufundisha hivyo. Mungu awabariki sana. Amen.
Tuwachapie.